Angel, hakika hii siku nilikuwa nikisubiri sana kwenye maisha yangu, na sikuwahi kufikiria kama ingekuwa kirahisi namna hii, maana mama yako alivyokuwa hanipendi kwa sababu maisha yangu wenyewe kama unavyoyaona hivi. Ila nikupongeze kwa kuwa leo umenifanyia surprise. Sikutegemea kama ungekuja. Na kitu kingine, tunda lako ni tamu sana. Yaani nikiacha kukusifia nitakuwa mwanaume wa ajabu sana. Nimeenjoy kiukweli.
Kweli au ndo unanitania tu? Unaniongopea?
Hapana, mimi sina kawaida kusifia kitu kibovu. Ukiona nakusifia, basi kuna kitu nimekiona kizuri. Tunda lako haliishi hamu. Mpaka sasa hivi ninapoongea na wewe, natamani kuendelea. Tuendelee basi.
Bwana, niache.
Angel. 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 Hebu acha utani basi Angel. Angel. Utani gani wewe unaleta tena? Nakuja. Shikamoo.
Sina shida, shikamoo yako. Nadhani huu mguu unajua kilichonileta. Nisikize kijana. Yaani unakaa ndani unajiachia tu, unalala tu. Wenzako kwa wanatafuta tu, toki mwenzako wanapambana, lakini wewe ndani umejisahau kabisa, umelala. Ninachohitaji mimi ni kodi yangu tu. Miezi miwili, miezi miwili inapita tu kila, yaani kiasi rahisi tu. Nisikize kijana, kama humu ndani umeshindwa kulala, afadhali uniachie chumba changu uondoke. Hii nyumba sijajenga kwa ajili yako wewe, nimejenga kwa ajili ya wapangaji. Ukiona kama umeshindwa kulipa hii kodi, naomba uondoke. Niachie nyumba yangu.
Ah, ba mwenye nyumba, najua kweli unanidai kodi ya miezi miwili. Na mimi humu ndani sijalala kama unavyosema wewe. Kuna michongo yangu naisikilizia. Kama michongo yangu itakaa sawa na kuahidi, leo leo nitakupatia pesa yako.
Nisikilize, hii kama bingo. Miezi miwili ishapita. Sasa tunaongeza mwezi mwingine wangapi? Ni watatu. Sasa nisikize kijana. Usitake nikuone mimi mbaya, usitake unione mimi mbaya. Ninachohitaji mimi ni kodi yangu. Sihitaji maelezo. Inapofika saa 12 kamili ya leo, unapoona mguu wangu kwa mara nyingine, kinachonileta hapa mimi ni kodi tu, si vinginevyo. Naondoka.
Angel. Angel.
Leo ni vipi? Mbona unatembea kama miguu imefyatuka? Una shida gani?
Mbute, wewe acha tu ndugu yangu. Hapo unaponiona nimechanganyikiwa, kichwa changu hakifanyi kazi kabisa. Na matatizo makubwa sana nyumbani kwangu.
Una matatizo gani?
Nimeua.
Hao maneno sio kuzungumzia hapa. Hebu tuende nyumbani.
Odi. Odi.
Mama, karibu.
Be. Asante.
Shikamoo mama.
Marahaba za kwako.
Salama, karibu.
Asante, namuulizia Angel. Hivi Angel jana hajalala kwako?
Angel? Hapana. Jana hajafika hapa kabisa. Sijaonana na Angel jana.
Huyu mtoto atakuwa amelala wapi? Hajalala kwako kabisa Angel jana?
Hapana mama, hajalala hapa.
Atakuwa ameenda wapi huyu mtoto? Basi naomba popote utakapomuona umwambie mama yako anakutafuta.
Sawa. Nikimwona popote pale nitamfikishia hizi taarifa.
Sawa, popote utakapomuona naomba umwambie tu mama yako anakutafuta.
Sawa mama.
Yaani babako mpaka sasa hivi hajarudi toka nilivyomtuma dukani akaemee. Sijui hata kaenda wapi. Nasubiri arudi atanieleza katoka wapi. Yaani mimi jana mwingine sijui ipoje kama imechanganyikiwa.
Hii ndo hali halisi Mbute. Na kinachoniuma zaidi, nafikiria ni jinsi gani nitaenda kutoa taarifa nyumbani kwao. Na ikiwa enzi za uhai wake, mama yake alikuwa hanikubali hata kidogo. Alikuwa hataki hata kunisikia kwenye masikio yake. Kifupi alikuwa hataki niwe na binti yake. Sasa nitaanzaje kwenda kumwambia kwamba mwanae amefariki? Naumia sana na sijui nafanya nini kuhusu hii maiti aisee.
Kumbe ni mpumbavu? Una akili? Unataka umpeleke nyumbani kwao, umemtolea hata mahali huyu? Umetoa hata barua? Tumia akili, unapenda starehe afu akili huna. Yaani hapa cha msingi subiria usiku ukiingia, tunambeba tunaenda kuchimba shimo huko, tunafukia biashara inaisha. Na sio vinginevyo.
Unasemaje wewe? Tunawezaje kwenda kumfukia sisi wenyewe? Kama endapo tutakutana na watu wakatuona, si ndio tutakuwa tumejichochelea moto? Mbute, ushauri wako mbona kama wa kijinga? Leo nataka mimi na wewe tukamfukie. Watu wakituona itakuwaje?
Mbona unakuwa mjinga? Sasa unataka ukamfukie na nani? Siri huwa ni watu wawili tu. Akiongezeka watatu, hii tatizo litakuja liwe kubwa upande wako, mjinga mkubwa wewe.
Sawa. Mimi nimekubali. Tunaenda kumfukia saa ngapi?
Yaani hapa mida ya saa 5 5 watu tunajua wanakuwa wamelala. Tunamchukua tunaweka kwenye kiroba begani, tunapeleka kwa mapolini huko tunaenda kuchimbia shimo.
Sawa, mimi nimekuelewa.
Kumbe mtu akifa maiti ndio inakuwa hivi. Madhara ya mkongo ndo hayo sasa. Umemshambulia mtoto wa watu mpaka amepelekea kifo. Wewe hebu tutulie humu, giza liingie tukamzike.
Nini sasa unafanya? Mbona kwenye vitu vya serious unaita masiara? Hebu acha ujinga wako bwana.
Kaka, nimekuja. Nilikuwa naomba unisaidie kumtafuta mpwa wako, maana jana hajalala nyumbani.
Kwanza nicheke hapa. Unajua dada, mna mwingine wewe unachanganyikiwa. Hivi inawezekana vipi kumtafuta mpumbavu kama yule alafu ni mtu mzima?
Hivi cha ajabu kipi? Pako unapoteza muda wako, unataka kumtafuta mtu ambaye anajua wembe dukani shilingi ngapi. Sikiza dadangu, mimi siwezi kumtafuta mtu mzima kama yule. Nina vibarua vingi vya kufanya, nina mashamba mengi huko ya kulima. Nimeshawapa watu tenda za kulima, wanasubiri zao mimi niwapelekee. Alafu mimi ninyanyue mguu wangu nikamtafute mpumbavu kama yule. Dada, kama ajenda ya kuongea hauna, aheri unyanyuke uondoke. Nina mambo mengi ya kufanya.
Kaka, unajua ni mbinafsi sana. Hivi kaka, mtoto wangu si mtoto wako wewe? Kwa nini unaniambia maneno hayo lakini kakaangu? Hivi angepotea mtoto wako ungesema maneno hayo? Kumbuka yule bado ni mtoto. Na sio kawaida yake kabisa kuto kulala nyumbani. Unajua kabisa hilo kakaangu. Kwa nini unaniambia maneno kama hayo?
Dada, siwezi kurudia tena kama tangazo la vifo. Naomba unyanyuke uondoke. Usiniharibie.
Sawa kaka, mimi naondoka. Nashukuru kwa maneno yako.
Sasa utafuta mtu mpumbavu kama yule, mtu mzima. Nina mashamba kibao, watu wanawadai kodi, hawataki kulipa kodi zangu. Ah.
Wenyewe.
Karibu.
Asante. Za saizi?
Salama.
Kwema.
Kwema.
Samahani, nilikuwa namuulizia Loni, nimemkuta?
Hapana. Roni alikuwepo lakini ameondoka muda si mrefu.
Sawa, kama akirudi umwambie Angel alikuwa anatafutwa na mama yake. Na kama wapo wote, amruhusu Angel aende kwa mama yake, maki anamtafuta sana.
Basi sawa. Nitamwambia.
Haya, ni hivyo tu, mimi naenda.
Sawa.
Hey, mtoto ananichosha mimi jamani. Sijui atakuwa ameenda wapi. Na sijui hata amelala wapi. Na hii tabia sijui ameianza lini jamani huyu mtoto. Mbona ananipa mawazo hivi jamani? Atanifanya nife kabla ya siku zangu. Sasa nitaenda kumtafutia wapi? Nishachoka na hili jua. Kaka mwenyewe kakataa hata kunisaidia. Nimfuate nani sasa akanisaidia kutafuta huyu mtoto jamani? Mbona ananipa mawazo hivyo jamani huyu mtoto? Huyu mtoto kaniweza mwaka huu jamani.
Nimelala na maiti. Nimelala na maiti.
Wembute wewe. Hivi unatumia akili kweli wewe? Unawezaje kusema kwa sauti yote hiyo? Ina maana unataka paka nje wasikie kama sisi ndani tuna maiti. Unatumia akili Mbute, bora utumia akili. Eh?
Kwa kama nimelala na maiti nisiseme sasa. Mimi nimelala hapa nimemuota maiti kabisa ananiingilia kwenye ndoto, alafu nakwambia unanikaripia, unanikaripia nini sasa?
Sasa sauti gani hiyo unatumia kuongea? Unajua kabisa hili swala si swala la mchezo, alafu unazungumza zungumza tu ujinga. Mbute, mbona unakuwa hivyo ndugu yangu? Mbona kama vile utumia akili sasa?
Mimi naona tu kwanza nikuache tu na mpenzi wako, mimi niondoke.
Hivi Mbute, mbona unaongea vitu vya ajabu ndugu yangu? Mbona unaongea mambo ya ajabu? Huyu ni mpenzi tena huyu? Huyu sio mpenzi tena Mbute, huyu kashakufa, hii ni maiti. Unawezaje kuniacha na maiti peke yangu humu ndani? Sasa msaada gani unaonipatia? Ndio kwanza saa 12 mwanangu nataka kunikimbia. Sikiliza Mbute. Hii saa 12. Ema tukaze mpaka masaa yafike tukamfukie. Unaniachaje peke yangu sasa?
Mimi naona niondoke. Kwa sababu ule muda tunakutana kule barabarani, mimi nilikuwa naenda zangu gengeni kuchukua mahitaji ya kupika nyumbani. Toka saa 5 mpaka sasa hivi mke wangu hajala chochote huko nyumbani. Mimi naomba niondoke.
Basi basi Mbute, basi. Mimi niko chini ya miguu yako. Usiondoke ukaniacha. Tambua mimi na wewe tumetoka mbali ndugu yangu. Wanasema rafiki ni ndugu na mchuma janga hula na ndugu zake. Usiniachie janga ni lile peke yangu. Naomba tuvumilie basi.
Basi sawa, usirudie kunifokea fokea. Mimi naamka hapa nakwambia nimeshtuka, afu unanikaripia karipia nini sasa? Taondoka nikuachie msara mjinga mkubwa wewe. Wajitie uenda wazimu sasa. Cha msingi hapa tusubirie masaa yaende, tubebe mtu wetu tukazike. Na utanisindikiza kwa mke wangu, si unajua anavyopiga. Si nikakutana huko na miko ya kichwani afu ikawa shida. Sikia.
Fresh.
Karibu mama.
Hivi huyo mjinga mwenzio nimemkuta?
Hayupo.
Sasa sikiza nikwambie. Kama yeye ni chanzo cha kufanya binti yangu asirudi nyumbani, mwambie ama zake ama zangu. Ikifika saa 12 nataka nimkute mtoto wangu yuko nyumbani. Nadhani umenielewa. Nimemaliza.
Mimi uroni nilijua tu. Lazima matatizo yataanza na kuniingia mimi. Sijui hata nilikubali tu, sijui kwa nini kuja huku.
Ni nani?
Mama yake
Mama yake? Kasemaje?
amesema hivi, endapo itafika mida ya saa 12 mwanae hajarudi, kama ndio umemficha, atafanya kitu chochote kibaya.
Ndio maana nakwambia Mbute, kama vipi tu tumwambie ukweli.
Acha ujinga wewe. Eh? Ukamwambia ukweli, unaona hiki kitu ni cha kawaida cha kwenda kumwambia muhusika. Utapigwa miaka 30 nimeshakwambia. Wewe si una akili wewe ile bichwa. Wewe ndio ukamwambie.
Lakini mimi nishaanza kuogopa eti. Yaani ndo kwanza masaa kadhaa tu. Mauzauza yashakuwa mengi. Lakini mimi nakutegemea wewe Mbute. Utaniongoza kwa kila kitu.
Utakuja nikuachie msala mimi. Maana hapa nishaona umeshaanza kuniingiza kwenye matatizo mimi.
Kweli usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Baada ya furaha napata machungu sana sasa hivi.